Mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee na zimiminikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Waislamu, tunaendelea na kipindi chetu cha istidadi li shahri Ramadan, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadan. Leo tutakumbushana katika kipengele cha husnul khulqi, tabia njema. Tabia njema, ndugu zangu katika imani, kwa kweli hadith wala haraj, ongea utakavyo. Wenye tabia njema zama tulizonazo ni wachache. Ukifanya muwazana, ukifanya mahesabu, anza kuhesabu wenye tabia nzuri na wale wenye tabia mbaya, wengi ni wepi? Majibu unayo kabla ya hesabu kwamba wenye tabia mbaya ni wengi. Naangalia katika jamii, wale wanaoswali na wasioswali, wepi wengi? Ambao hawaswali ni wengi. Kuna wale ambao wanaswali swala za msimu, ikiwa nyumbani kwake, nyumbani kwao kuna msiba, ndio ataswali. Msiba ukimalizika haonekani tena msikitini hadi siku atapokufa mtu mwingine. Allahu akbar. Kuna mtu anaonekana msikitini akifukuzwa kazini, akiwa yupo kazini haswali. Kuna mtu atamjua Allah akiwa hana pesa, akiwa ndani ya madaraka, akiwa kwenye ofisi yake, hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye na dunia, dunia na yeye. Fa aina tadhhabun, watu wanakwenda wapi? Wapi tuelekea ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Husnul khuluqi, tabia njema. Katika surati Al-Qalam, katika aya ya 4, Allah tabarak wa taala anamuhadithia na kumuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wa innaka la ala khuluqin azim. Subhanallah, wewe Muhammad, wewe Muhammad alayhi salatu wassalam, la ala khuluqin azim, una tabia ya hali ya juu. Ikiwa katika wanadamu kuna wale wanadamu wana tabia nzuri katika wale wachache, basi top wao aliye juu yao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ummati wake, wafuasi wake, yatakiwa tumuige ndugu zangu katika imani. Kuna watu wanaitwa matabi'i. Matabi'in ni watu ambao hawakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini waliwaona maswahaba waliomuona Mtume alayhi salatu wassalam. Matabi'i wanamfuata Mama Aisha, mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Wanamuuliza kuhusiana na khuluq, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha anawapa majibu ya kwamba mnaisoma Qur'ani? Sema naam. Kabisa kabisa tunaisoma Qur'ani. Sifa na tabia zilizomo ndani ya Qur'ani mnaziona namna Allah anavyoeleza? Naam. Anawaambia ya kwamba kana khuluquhu alquran, tabia, mwenendo, sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kama Qur'ani inavyoeleza. Allahu akbar, Allahu akbar. Qur'ani inaeleza upole, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mpole. Lakini na baadhi ya Waislamu anakwambia mimi ni mkali, tena ni mkali sana, si kama unavyoniona. Mimi ni mkali, nikichukia ni hatari, hapashikiki. Tena mtu anajisifu, nikichukia na kuwa mtu mbaya sana. Muislamu huyo, la ilaha illa Allah. Tunakwambia yaani usinioni hivi, nina roho mbaya sana sana, usione na kuchekea. Wewe Muislamu unasema hayo maneno, maneno ya kikafiri hayo, haifai hayo maneno kutolewa katika kinywa cha Muislamu, kinywa cha yule aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Si maneno kama hayo, kwamba msinioni mimi ni mtu hatari na roho mbaya sana, yani naweza nikakuua kwa dakika au nikakupoteza. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Ndio tabia hizo, tabia kama hizo ndio tunajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaendelea na tabia hizo hadi Ramadhani kufika, wewe ni mbabe, una maneno ya kifedhuli. Baadhi ya wakina baba, baadhi ya wanamume, Allah tabarak wa taala waongoze, wakigombana na wake zao au mke katereza kidogo, mke ikiwa anapika, unakuta mwanamume anachukua kile chungu anakitupa, chungu cha mboga anamwaga chini. Ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke ataka kusonga ugali, lakini kuna jambo fulani umemwambia kaghafilika kulifanya, au katika fikra yake ameona ya kwamba asonge kwanza ugali, akishamaliza kusonga ugali au akimaliza kupika ndio atalifanya. Wewe unaona ya kwamba amekudharau, unachukua ndoo ya maji unamimina kwenye chungu cha ugali, unachukua maji unazima moto, unamuingiza ndani, unafunga mlango na watoto unawafungia ndani, hamna kula. Hasira zimepanda, hamna kula, kutwa nzima mtakaa humu. Haya unayoyafanya ndiyo tiba. Wewe ni Muislamu, hebu muulize mwalimu wako ambaye ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa akiishi wakati wa mitihani, wakati wa matatizo, ametikiswa, anapiga. Yani baadhi ya wanawake, Allah tabaraka wa taala wasamehe, unamkuta mke wa mtu ana makovu kama jambazi kwa sababu ya kipigo. Muislamu unampiga mke wako ngumi, toa jino, la ilaha illa Allah, jicho lekundu utafikiri kama kavuta bangi sababu ya kipigo, shavu limevimba, umempiga kichwa mke. Subhanallah, tunaelekea wapi Waislamu?
Ndio tabia njema, tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah ndani ya Quran, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe una tabia ya hali ya juu. Ndio tabia hiyo. Sasa unapokuwa na tabia za ajabu ajabu na Ramadhani ipo mbele yetu, uendelea nazo hizo tabia, kweli Ramadhani itakubadilisha? Pale aliposema Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna, kipengele cha mwisho, je, utapata ucha Mungu? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tujitahidini, tujitahidini. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi kwamba samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalamu akisema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qa'im, kwa hakika Muislamu atapata kwa sababu ya uzuri wa tabia yake daraja, malipo ya yule aliyefunga saumu za sunna na yule aliyeswali qiyamu laili. Thawabu wanazopata hawa anazipata yule mwenye tabia njema. Lakini wako wapi wenye tabia njema, ndugu zangu katika imani? Nyumbani kafika mgeni, wamefika wageni, unanuna kwamba hao wanakuja ni kula tu. Tena wakati mwingine Allah analeta mtihani, wakati chakula kimeandaliwa ndio wageni hao wanajileta, ili Allah anakutikisa na kupima, je, imani imepanda au imeshuka? Unasikitika, unawakaribisha huku nafsi na kuchafuka, unakosa la kufanya. Na laiti wangelikuja wakati maji yapo jikoni ya ugali, haujakorogea unga, basi yale maji ungeyapoza ukaenda ukaoga, ijulikane yalikuwa ni maji ya kuoga, ili wageni waondoke bila kula. Lakini ndio mke anapakua na mboga anapakua, ndio wageni wanatoka wanaingia. Huna la kufanya, kwamba unasikitikia ndani ya nafsi, nafsi inakuuma, roho inaumia, washindwa la kufanya, mpaka moyo unatanuka. Husnul khuluqi, tabia njema ndugu zangu katika imani, ni katika sifa ambazo yatakiwa Muislamu awe nazo. Upokee mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa katika hali nzuri. Na miongoni mwa tabia njema ni kutosema maneno machafu. Ma kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fahisha wala mutafahisha wala laana wala sababa. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na sifa mbaya, hakuwa na sifa ya matusi. Nafikia mtu anamtukana mwenzake, ya mama yako na wewe ya mama yako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislam hadharani, Allah akulani na wewe Allah akulani, mtoto wa haram na wewe mtoto wa haram. Subhanallah, subhanallah. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Ndio maandalizi hayo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakwambia usimwone yule mzee yule, yule mzee ni hatari, ana matusi hayo. Usimuone vile anacheka, au usimuone mama fulani eti ametulia eti ni mpole, ana maneno machafu yule mama yule. Subhanallah, Muislamu una sifa kama hizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na tunusuru na tulinde kutokana na tabia chafu kama hizo. Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tufishe aliyokuwa ni Waislamu, Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Asema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni,